Bishe kwa maneno mpaka kwenye mitandao twaibishana sisi. Aibu Waislamu. Twawaambia nini wasiokuwa Waislamu? Kisha tukijigamba kwamba Uislamu ndio dini bwana, Waislamu ndio wenye dini. Kuna dini ya watu kuaibishana? Dini ni watu kustiriana. Nipe nasaha, nikupe nasaha, kosa ili uachane nalo, nitapata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kosa utaendelea nalo na mimi napata dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya kiyama nitakwenda kusimama niende nishtakiwe kwa yale niliyokuwa nikiyafanya hapa duniani. Kwa hivyo, wala tuayiruhum, wala musiwaibishe, wala tatlubu atharatihim, wala musifuatilizie mambo ya Waislamu wenzenu. Fuata yako. Wewe una yako tele gunia, una yako tele kikapu, una yako tele ndoo yamejaa, huyawezi. Wewe ufuatilia ya mwenzako, faida gani lako? Mwenzako amekufanya kasoro, nenda kampe nasaha, kwa sababu Mtume asema ad-dinu an-nasiha, dini ni watu kupeana nasaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maneno mazito, maneno makali, ukiyatia akilini basi ikiwa hiyo tabia unayo utasaranda, utainua mikono uombe msamaha kwa Allah na kwa muombe msamaha yule uliye. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba wake akawaambia, atadruna ma, je, munamjua muflis ni nani? Masahaba akasema sallam, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Tunaflis munamjua nyinyi kitu, lakini Mtume akasema innal muflisa min ummati, muflis katika ummati wangu, muflis ni yule atakwenda siku ya kiyama biswalatin wa siyamin, ameswali hapa duniani hati kipindi swala tano nyuma ya imamu, Ramadhani anafunga na saumu za sunna pia, Mungu alimpa mali anatoa vile, atakuja siku hiyo waqad shatama hadha, amemtukana huyu aliyetukanwa na kadha na kadha, lakini alikuwa na tabia.